Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwani, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika kipindi bora kabisa. Kumbuka kipindi hewani ni namna gani mashekhe walipoteza nguvu za asili na nini kifanyike ili nguvu za asili ziweze kurejea, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Na kualika muda huu moja kwa moja tuungane nawe ili kwenda kutazama kuna kipindi kibora kabisa, vipi mashekhe wa sasa watarejesha ile nguvu asli za mashekhe kama namna ambavyo tulivyokuwa tukiona mwanzoni. Mashekhe wa zamani walikuwa wana nguvu za asli ambazo akisema jambo basi na akilifanya linakuwa kwa haraka sana katika hali za namna hii. Kwa hivyo ni fursa hii ambayo tunakwenda kuungana nawe ili mambo yaweze kwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Muda huu tunaungana na Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kwa salam, na kisha tutakwenda kuangalia, je, leo tutaangazia katika mahala gani na hasa katika kipindi chetu hiki bora cha kurejesha nguvu asli za mashekhe na hasa kwa zama hizi. Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na tupo katika kisiwa cha marashi ya karafuu.
Naam, naam, Allahu akbar,
Mazuri yanaendelea kujiri biidhnillah.
subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji wetu, naona kabisa Saidina Doktor Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo tayari, na haswa ukizingatia tupo katika ziara maalumu kabisa katika ardhi hii ya Zanzibar na haswa kwenye marashi ya karafuu, basi watu wanazidi kunukia siku hadi siku. Kipindi chetu kumbuka ni kurejesha nguvu asli za mashekhe na haswa kwa zama hizi. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla.
Yalla, mashekhe zetu hasa wa zama hizi, sio wote, lakini baadhi ya asilimia 90 wamepoteza nguvu za asli, na haswa ni kwa namna ambavyo mambo yanavyodogoshwa siku hadi siku.
Hakika siku sahihi.
Sasa kuna vitu mtu akifanya vinapewa majina mabaya mabaya, mfano shirki, kufru, kadhalika bid'a, ili mradi watu wanazidi kuwa wadhoofu sana. Leo hii shekhe ana uwezo wa kushikwa Tanganyika jeki, shekhe anaibiwa, shekhe anachukuliwa mke wake na muhuni tu ambaye hana jambo lolote, anasema fanya lolote utakaloweza kufanya, na hata ukifanya kweli haliwi lolote. Sasa nini tufanye, na je, tutumie njia zipi ambazo zinaweza kurejesha nguvu zetu za asili na hasa katika mambo mbalimbali?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hakika 100% mashekhe walio wengi kabisa wamepoteza nguvu zao za asli, na leo imefikia wakati shekhe anaweza kutukanwa matusi makubwa makubwa na mtu mjinga kabisa.
Naam. Asli.
Inawezekana ikafikia wakati shekhe leo akaibiwa, akafanyiwa ujambazi na akafanyiwa matendo ya ajabu ajabu, jambo ambalo katika wale mashekhe zetu waliotangulia ilikuwa ni kitu kigumu sana kuona shekhe anafanyiwa matendo ya ajabu ajabu.
Naam. Naam. Naam.
Na hii ni kwa sababu walikuwa wanajua zile njia maalum wapiteje na majibu yaweze kutokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nimewahi kumwona mmoja katika mashekhe zetu, kuna kijana mmoja aliwahi kufanya tukio la ajabu sana.
Naam.
Hana adabu, katoka huko alikotoka, kafika pale mjini Kigoma, akawakuta mashekhe, Kaanza kuwatukana tukana ovyo wale mashekhe, anawakejeli, anaonyesha dharau. Lakini mashekhe ni watu ambao kwanza wanakuwa na uvumilivu na subra ya kutosha.
Naam.
Basi wale mashekhe wakamwambia yule kijana, kijana bwana, tafadhali bwana, tafadhali bwana, haya mambo unayokuja nayo si vizuri. Kule wana msemo wanaosema usiingie mji kwa matambo.
Naam.
Sasa haya matambo ambayo unaingia mji kwa matambo makubwa makubwa itakuletea shida. Wakaanza kumpa tahadhari.
Naam.
Siku moja yule kijana akasema, mtanifanya nini mimi? Mzee mmoja akamwambia, unasema tutakufanya nini? Tumejaribu kukupa ilani kwa muda mrefu sana ya kwamba acha haya mambo si mazuri, acha kutukana watu, acha kudhalilisha watu, lakini inaonekana wewe huna adabu na hii ndio tabia yako. Sasa nataka nikuonyeshe kama tunaweza kufanya mambo na Mwenyezi Mungu anatusikia na yetu yatakuwa. Yule kijana akasema, fanya bana, fanya hayo mambo niweze kuona kama kweli wewe unaweza kufanya chochote, eh? Basi yule mzee akasema insha Allah. Akanyanyua mkono wake, akate kidole shahada, akamwelekezea yule kijana, akasema bismillahir rahmanir rahim, ya Rab, ewe Mola wangu, kijana huyu amekuja hapa kwa ajili ya kutuletea dharau, kejeli, matusi. Ya Rabbi, kwa kutokana na wewe namna ulivyo ya Allah, bismillahi arrahmani arrahim. Cha ajabu sasa, huyu bwana aliposema bismillahi rrahmani rrahim, akamwashiria yule kijana kuanzia juu, alafu akapeleka kile kidole chake mpaka chini, alafu akapiga mkono chini. Ardhi ni yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kijana huyu anatembea katika ardhi ya Allah.
Allahu akbar.
Pale pale kijana yule akaanza, ya Allah, naumwa sana na tumbo, ya Allah, kichwa kinaniuma sana, kaanza kuugulia pale. Watu wote wanaona ni tukio la mchana kweupe. Amesomwa maneno ya Allah ambayo ni bismillahir rahmanir rahim, lakini imesomwa kwa khawasi zake, kwa maana kwa njia na taratibu zake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zake. Naam.
Kisha baada ya hapo yule kijana kaanza kuwa katika hali anayoweseka sasa, amebabaika pale na nini. Wazee wakamfuata sasa yule bwana, bwana, kijana kaisha koma huyu, msamehe bana. Basi akamwambia mleteni. Akaletwa pale yule kijana. Baada ya masiku kama tatu hayo yamepita, ni matukio ambayo tunayaona dhahiri kabisa kwa macho yetu.
Naam.
Baada ya siku ya tatu kwa yamepita, akaletwa pale kijana, hali mbaya. Kwa nini? Ni yale ambayo yalitokana na kuwadharau, kuwapuuza, kuwaona mashekhe ni watu ambao wasiofaa. Lakini amekwenda kumbe anamchokoza mtu ambaye anajua njia ya kuitumia Qur'an kumtia adabu, ambaye anaeleta kejeli na dharau kwao katika mazingira kama haya. Basi baada ya kufanya vile, ameletwa pale kijana yuko hoi, mzee wangu nisamehe, sikujua kama itakuja kunitokea haya. Kamwambia naam, uwe na heshima na uwe na adabu, na hii nimefanya hivi ili ujue na iwe fundisho kwa wengine ambao wanatukana tukana watu bila sababu.
Naam.
Subra ni ngao yetu, lakini ikizidi sana tutafanya mambo kama haya katika mazingira kama haya. Basi akamwambia haya, mwekeni hapo kijana. Kijana akawekwa pale, akamwambia unaweza kusimama? Kwa kweli kusimama siwezi, naumia sana. Akamwambia jitahidi usimame na jambo nataka kulifanya. Kijana yule akasimama. Mzee yule, angalia cha ajabu, akasema bismillahir rahmanir rahim, akapiga mkono chini pap, alafu akamwashiria kile kidole kuanzia chini kuja juu pap, mzima kabisa yule kijana wakati huo huo katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Naam.
Allahu akbar! Unaona sasa, haya ndiyo matumizi ya Qur'ani katika masala ya tibi au katika masala mazima ya kumtia adabu adui anapokufanyia uadui. Lakini ukikaa tu ukasema bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak, Mungu mwangamize yule, hawi na haangamiziki, kwa sababu wewe umesoma kisomo cha kuswalishia, lakini unataka umwangamize mtu kwa kisomo cha kuswalishia.
Naam.
Wewe unaona inakwenda wapi?
Haiwezekani.
Inawezekana vitu vya namna hiyo?
Haiwezekani. Yani
Lazima uwe na taaluma na taratibu ya visomo vya kumtia adabu mtu. Anatiwaje adabu kwa utaratibu gani?
gani?
Ndio mambo yanaweza kwenda katika hali ya aina yake. Wallahi mimi huwa anacheka sana. Kuna watu wameweka na mabango kabisa, tunasoma ruqya arruqya shar'iyya, ruqya ya kisheri, tena anaipamba kabisa sharia ile ile aliyofanya Bwana Mtume Muhammad.
Sheria sallallahu alayhi wasallam.
Ukienda pale anachosoma ni hivyo, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Anasoma zile al-ayatul mukhtara, zile aya zilizoteuliwa, zilizochaguliwa, zile zikawekwa katika kitabu fulani, basi hizo ndo anasoma, ndo arruqya ash-shar'iyya.
Naam. Sharia.
Subhanallah, yani nabakia na watazama nacheka tu, nasema maskini hawa wanafanya wasicho kijua katika mazingira kama haya.
Kijua.
Wallahi hii ni hatari sana. Hebu tazama, ikiwa kama tunafanya mambo katika mfumo wa tibi au kumtia adabu mtu, kuna taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo hakuna ushirikina, hakuna uchawi wala hakuna urozi. Ni mambo ya kawaida, ni hisabu za kawaida ambapo mambo yamekwenda sawasawa biidhnillah. Wewe unajua yule kijana nini kilichomkuta mpaka akawa katika mazingira kama yale. Watu wanajua ataka, kwa maana magnetic iliyo katika udongo au katika ardhi, watu wanaelewa na wanajua ile magnetic ili upate kuisaliti iwe ijabia au salbia, wafanye nini kwa ihtizazati gani? Hii bismillahir rahmanir rahim ina ihtizazati za aina gani? Kwa maana ile mitikisiko na miumbo ya zile harufi zake imekaa kwa utaratibu gani? Haya ndio mambo ambayo lau kama mtu atayajua anaweza kufanya matukio yakaonekana dhahiri shahiri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa limekuja kundi la watu limetengenezwa na Mayahudi kwa lengo la kuvunja na kuua hizi nguvu za asli za Kiislamu.
Naam.
Ikatengenezewa mambo mengi sana. Kila unalofanya likiwa na matokeo, hilo ni kufrun. Kila unalolifanya likiwa na matokeo mazuri, hilo ni shirki.
Shirki.
Kila unalolifanya likiwa na matokeo mazuri, hilo ni bid'a. Unaona kazi hiyo? Yani wamevalishwa watu mavazi ambayo hata hayapo kabisa katika mazingira kama haya. Sasa matokeo yake mashekhe wamekuwa dhalili, wamekuwa dhaifu, wanadharaulika, wanatukanwa na hawana lolote la kufanya.
Na hata akisema.
Hata akisema nitafanya kitu, sasa mtu mwenyewe kufanya kwenyewe anafanya bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, Mungu mwangamize yule. Ndio watu wanaangamizwa hivyo mzee. Kuna taratibu. Angalia hata wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anataka kuwaangamiza baadhi ya nyumati zilizotangulia, kulikuwa kunatokea nini?
Naam.
Alikuwa analeta ishara kwanza.
Naam.
Angalia zama za Nabiiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam. Ukienda katika zama za Nabii Hud alayhi salatu wasalam, utabaini kulikuwa kunakuja ishara, alafu ndio linakuja tukio. Ndio mambo jinsi yalivyo katika kwa nini Mungu asilete tukio moja kwa moja? Lakini analeta ishara, inakuja watu wanaona, ah, wallahi wingu la mvua leo, wingu, kumbe lile sio wingu bali ndani yake kuna upepo mkali unakuja kuangamiza mji mzima katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hata haya mambo yako hivyo shekhe, yana taratibu.
Kwa hiyo naam, ndugu mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, unasikia namna ladha ya kipindi hichi kilivyo bora kabisa na kilivyo na ladha.
Naam.
Kijana huyu nadhani wakipatikana mashehe wenye staili za namna hii, bila shaka mashehe zetu wanarudi katika nafasi ile ambayo waliopita mashehe ambao walikuwa na nguvu za asili. Bila shaka mashehe hawa wataheshimika, watapewa nidhamu, watapewa hadhi na heshima yao itatawala katika hali namna moja ama nyingine. Ndugu yangu ambaye unatufuatilia, majina ya shirki ni majina yametengenezwa kwa kazi maalum. Jina la bid'a linatengenezwa kwa kazi maalum. Jina ambalo la kufuru limetengenezwa kwa kazi maalum, kwa lengo mimi na wewe tudhoofishwe nguvu zetu ili wapate kututawala na kutuchezea katika kila nyanja ambapo tunapotamani kutoka. Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, naomba niulize swali ambalo litalenga sana namna gani tutaweza kurudisha nguvu zetu za asili kwa mashehe.
Yalla yalla. Sahih. Nguvu asili. Sahih.
Tumeona kwamba wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezingirwa na maadui katika nyumba yake,
Sallallahu alayhi wasallam. Sahih.
alikamata gao la mchanga, kisha akaelekezwa asome suratu Yasini, lakini haikutosha tu kuwa suratu Yasini, lakini pia ikawa kuna marejeo baadhi ya aya.
La mchanga. Sahih. Sahih. Sahih kabisa.
Sasa katika marejeo yake, maana yake kuna jambo lilikuwa liko ndani yake.
Sahih.
Swali langu la msingi, mimi naweza nikachukua chumvi, nataka niitumie chumvi kwa ajili ya kushambulia adui yangu, hasa wa uchawi, mashaitani, hata adui tu wa kawaida.
Naam. Sahih. Sahih. Sahih.
Sasa namna gani ambavyo na uwezo wa kuitumia hii chumvi ilikuwa ni kiboko kwa ajili ya kumtia adabu adui na kadhalika, adui huyu asipate namna yoyote tena ya kuweza kunichezea.
Sahih. Sahih. Sahih kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, na hapo ndio penye maarifa.
Naam.
Yani maarifa yapo hapo.
Allahu Akbar.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii chumvi unayoiona wewe unapikia chakula ili chakula kiwe na ladha iliyokuwa nzuri.
Naam.
Hii chumvi ina mambo makubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndani yake. Katika baadhi ya majumba kuna majumba ambayo ndani yake yana shida.
Naam.
Yani tunasema baadhi al-ahyani yash'uru al-insanu bil-malali wan-nufuri min makanin bi'ainihi fayatasaa mathala al-julusi fi ghurfati al-maisha.
Naam.
Baadhi ya majumba ambayo tayari ndani ya majumba hayo kuna vitu vinavyoitwa taqatun salbia.
Naam.
Mara nyingi sana watu wanaoishi ndani ya nyumba hiyo watakuwa wanajihisi katika majumba hayo kama ni watu ambao wanaotikisika tikisika. Hapa nataka tuende vizuri, tuone hiyo chumvi na nguvu asili ambazo sisi mashehe inatakiwa tuwe nazo biidhnillah, na majambo yaweze kwenda sawa, na tuepukane sana na wale watu pandikizi waliopandikizwa katika dini tukufu ya Kiislamu, ili kufanya zile nguvu zetu za asili ziwe hakuna, ziporomoke kabisa, ili wao waweze kututawala na kufanya kile ambacho wanachohisi kukifanya kwa yoyote, wakati wowote, muda wowote, katika mazingira yoyote na kwa namna yoyote, katika hali za namna hii.
Yoyote. Naam.
Hii ni hatari sana. Lazima uwe shekhe, mtu akikukurupukia unamfanyia subra. Ukiona subra imefika mwisho, unalo la kufanya. Lazima uwe hivyo, ndio mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo.
Kwa hiyo hapo maana yake sasa hapo ukiwa hivyo watekeleza pia agizo.
Naam,
Wakati mwingine mtu akikufanyia jambo kulipa sio makosa.
sahih, naam, naam, naam. Alqisasu haqun, hiyo ni aya.
Allahu akbar.
Maana ingekuwa hadithi, kuna watu watia hila wangeidhoofisha kwamba dhaafahu fulani, lakini hii ni aya, haina kudhoofisha, itabaki naam, itabaki hivyo hivyo namna jinsi ambavyo ilivyo.
Wangeidhoofisha. Allahu akbar. La. Kutiwa mkono.
Kisasi ni haki katika hali za namna hiyo. Sasa katika hali ya namna hiyo, kuna baadhi ya majumba watu wanahisi kwamba ndani ya majumba hayo kama vile wanasukumwa sukumwa hivi au wanatikiswa tikiswa, wanufuru min makanin biainihi, na kuna watu wanafikiria kabisa na wanaona kabisa ni vema kukimbia hayo majumba yao. Ndio utaona mtu akiwa katika nyumba ambayo ina mashakili haya, hana furaha, hana raha, hana amani, muda wote anakuwa ni mtu mwenye wahaka, haoni furaha wala hana faraja katika nyumba hiyo.
Naam.
Sasa hizi ni nyumba ambazo zina taka tu asalbia, lakini katika mazingira kama haya, kwa kuwa zina taka tu salbia, je, nini pafanywe?
Ya salbia. Naam.
Yani hapa ndio mahala pazuri sana ambapo ninapokuja, sio maana yake tusome tu kinachoitwa arruqya sharia. Kuna taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fayatasaa mathala aljulusi fi ghurfati almaisha, utaona mtu katika mazingira kama haya hapendi kukaa sitting room, hapendi kukaa katika chumba chake cha kulala, hapendi kukaa pale nyumbani, ili mradi katika mambo yatakwenda katika mazingira kama haya.
Naam.
Wa hadha yani anna hadha almakana mali'un bitaqati salbiya, na hii ina maana ya kwamba sehemu inapokuwa katika mazingira na hali ya namna hii, matukio haya yanajitokeza mara kwa mara, hapo pamejazana vitu vinavyoitwa ataqatu asalbia katika mazingira, yani magnetic ambayo yenye kuvuta vuta kila kilicho kibaya katika maeneo haya.
Salbia. Baya.
Sasa nyumbani kwako umedhihiri kwamba haya mambo yapo.
Yapo.
Wewe ambaye ni Muislamu na umeisoma vizuri Qur'an, nini sasa unaweza kufanya ili ukamaliza mashakili haya kwa taratibu zilizo sahihi, mimaktadatihu tajriba, katika mambo ambayo yamefanyiwa sana tafiti na majaribio na tija ikaweza kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Qur'ani subhanahu wa ta'ala.
Fakullu makanin, sehemu yoyote, wabihi taqatun imma taqatun salbia au ijabia. Kimaarifa wazee wetu waliyatambua haya, mashekh zetu wa zamani waliyatambua haya kiukamilifu.
Haya
Kila sehemu lazima sehemu hiyo iwe ina energy au magnetic. Imma itakuwa ni magnetic ya salbia inayovuta mabaya mabaya, wa imma itakuwa ni magnetic ya ijabia inayovuta mazuri mazuri.
jabia mazuri
Ndivyo jinsi ilivyo. Wazee wetu na mashekh zetu wa zamani waliyajua haya, yani nje ndani. Ndio maana wao walikuwa wanafanya vitu na mambo yanakuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala. Naam.
Anajua hapa kuna salbia, kuna magnetic gani, na anajua hapa kuna ijabia, kuna magnetic gani.
Naam. Gani
Anajua ili nifanye hapa iwe ijab nifanye nini, anajua nifanye hapa ili iwe salb nifanye nini.
Naam.
Kama tulivyomwona shekh wetu huyu alivyomtia ajabu kijana huyu, ameanza na magnetic ya salbia ambapo imeanza juu ya utosi wa yule kijana ukashuka moja chini na akapiga mkono chini pap.
Kijana
Kisha baadaye sasa yule kijana anakuja anataka anusuriwe katika yale aliyomkuta.
Naam.
Sasa huyu mzee anachokifanya ni kujua magnetic ya ijabia ambayo inaanza chini ya ardhi pap, alafu anakwenda kuanzia katika nyayo zake inapanda mpaka katika utosi wake. Mtu kapona, mambo yanakwenda vizuri biidhnillah.
Allahu akbar.
Kuna matukio mengine al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani yanashangaza.
Naam. Shangaza sana kabisa.
Ili tukio pia liliwahi kutokea katika ardhi ya Iraq.
Naam.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Ibnu Nawas.
Naam.
Nyie mmezoea sana kumwita Abu Nuwasi, na watu wanahisi labda Abu Nuwasi ni mtu mjinga mjinga, hana akili, yani wa ovyo ovyo hivi, mtu wa matukio ya ajabu ajabu hivi anayoshangaza shangaza.
Naam. Yaani mtu mwenye matukio ajabu ajabu.
Hakuwa hivyo yule mwamba. Yule ni mtu alikuwa na akili kubwa kuliko watu wanaofikiria, isipokuwa akili za watu kutokana na udogo wao zilikuwa haziwezi kujua anachokifikiria ni nini, isipokuwa mpaka akimaliza action yake ndio watu wanajua, ah, kumbe huyu mtu alikuwa anakusudia hapa katika mazingira kama haya.
Naam. Kumbe ilikuwa ni hivi.
Kulitokea balaa katika ardhi ya Iraqi, baharini vikatokea vidole vitatu vimeonyesha mkono namna hii.
Naam. Nyosha juu.
Sasa watu wakaleta taarifa kwa Haruna Rashid.
Naam.
Haruna Rashid akawaambia, jamaa, sasa tunafanyaje? Hiyo ni laana, inawezekana. Sasa tufanyeje? Wakaitwa watu wakaja pale, wenye kupiga ndumba wakapiga ndumba, wenye kusoma ruqya sharia zikasomwa pale ruqya sharia, wenye kufanya uganga wakafanya uganga, kila aliyefaa anayeweza anasema mimi naweza.
Sharia uganga, wenye ramli wakafanya ramli zao.
Wenye ramli wakafanya ramli zao. Basi kila mmoja kwa namna yake na namna anavyojua yeye alifanya kinachowezekana.
Allahu akbar. Naam.
Vidole vimekomaa pale pale vitatu namna hii. Mtu mmoja akatokea akasema, jamani, yule Abu Nuwasi alienda kutupwa kule katika maeneo ya mbuga ya wanyama ili aliwe na wanyama wakali.
Naam.
Sasa kama yule bwana bado hajaliwa, inawezekana ili tukio akaja akamaliza tukio hili. Watu wakasema naam, ni kweli, ni kweli, ni kweli, hebu tumfate yule bwana mkubwa. Wakaenda wakamkuta mzima, wakamchukua wakamleta mpaka pale baharini. Akatazama, akaonyesha ishara ya kukataa, kidole kimoja kikaondoka, vikabaki viwili. Akatazama tena, akaonyesha ishara ya kukataa, cha pili kikaondoka, kikabakia kimoja.
Na kimoja. Allah.
Akaonyesha ishara ya kukubali, na cha tatu nacho kikaondoka.
Ah.
Yaani hata dakika moja nyingi, watu wameshasumbuka wiki mbili, wiki tatu, wanapiga ndumba zao ili lile jambo liondoke.
Dakika ikuchukua.
Lakini yeye kwake dakika moja haikuchukua. Unajua kwa nini?
Naam.
Ukifanya unachokijua ni rahisi kuyafikia malengo.
Sahihi.
Sasa huyu bwana mkubwa yeye alikuwa anafanya anachokijua ni kitu gani, malengo yatafikiwa tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kijua. Wa taala. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unaona sasa namna gani mwanadamu akiwa anajua anachokifanya, basi mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka kwamba hapa tutafuta, je, namna gani tunaweza kurudisha nguvu zetu za asili kunako kipindi hichi, na tayari tumeona kwamba yapo majumba ambayo yanaweza yakawa yamekumbwa na janga zito la kupatikana kwa madhara yakaya yanavutwa ndani ya nyumba yako. Na sasa je, nini tufanye? Kuna magnetiki gani ambazo zimeingia kwako na nini kifanyike kuvuta magnetiki ambayo ni salama kwa ajili yako wewe na familia yako? Hapa ndo tunaye Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tutakwenda kutazama ili jambo katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, umetueleza kuna magnetiki ambayo ni salbia.
Yalla yalla. Sahih.
Sasa salbia inaondoshwa na nini? Na baada ya kuona sasa sisi nyumba yetu imeshakumbwa, tuna mitikisiko, utulivu haupo. Sasa hii salbia hii inaondokaje?
Sahih. Hii salbia ni nini ambavyo vinavyoweza kuondoa salbia?
Naam.
Nataka twende tuwaone mashekh zetu wa zamani, ndipo watu watakuja kubaini ya kwamba hichi tunachokisema ni kitu sahihi kwa 100%.
Naam. Naam.
Tunasema kwanza, takatu salbia inapokuwa katika nyumba, wala yastatiu linsanu julusa fi makanin Tashiu minhu taqatu salbiya liannaha tuathiru ala kulli shay'in.
Allahu akbar.
Namna ilivyo, hawezi mwanadamu kuishi katika nyumba ambayo nyumba hiyo imeenea taka magnetic au energy zile za asalbia zinazovuta kila aina ya jambo baya, liannaha tuathiru ala kulli shay'in, kwa sababu nyumba inapokuwa imevaliwa na hii takatu salbia, basi kila kitu kinapata athari ndani ya nyumba hiyo. Yaani kama wewe ulikuwa na kesi na ni ndogo tu inawezekana kumalizwa, basi ukiwa ndani ya nyumba yenye takatu salbia, kesi yako itakuwa kubwa na itakusumbua kwa muda mrefu, kwa sababu unavaa koti ambalo linakuletea madhara hayo. Lakini kadhalika ukiwa wewe ni mfanya biashara, lakini nyumba yako ikatawaliwa na takatu salbia, ina uwezo wa kuharibu mifumo ya biashara zako, iwe ni viwanda, iwe itakavyokuwa, inaweza kuharibika kwa sababu tu nyumba ina takatu salbia. Hivyo nawe unabeba ile takatu salbia katika mizunguko na shughuli zako. Lakini kadhalika na mfano haya, wewe ka vitu vingi sana, kwa nini hivi, kwa nini hivi, kwa ujua ni takatu asalbia katika mazingira kama hayo. Wa huna jaa almilhu fil mukawwani, jaa almilhu hadha almukawwanu almawjudu fi kulli almanazili liyuhawwila tilka taqati salbiya, liyuhawwila tilka taqatu salbiya ila taqatin ijabiya.
Allahu akbar.
Kwa hali hiyo sasa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia akatuletea chumvi. Chumvi ambayo dharuriyu lilinsani, ni muhimu sana kwa mwanadamu. Na lau kama chumvi katika mwili wa mwanadamu ndio inapatikana kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko hata sukari katika mwili wa mwanadamu. Kuna maana maalum. Na duniani Mwenyezi Mungu amejalia maji chumvi ndio mengi zaidi kuliko hata maji baridi. Kwa maana Kama isingekuwa hivyo maisha hakuna katika mazingira kama haya.
maalum. Allahu akbar.
Kuna makubwa hapa. Al-Akh Yasin bin Diwan. Allah kajalia chumvi almaujudu fil manazil, ambayo tunayo katika majumba yetu, liyuhawila tilka taqatu, ili ibadilike ile taqa, kwa maana ile energy au magnetic ile asalbia ambayo ina tabia ya kuleta madhara, ila taqatin ijabia, kwa mpaka kusuluhu matatizo haya na kwenda katika taqatul ijabia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Turuqu istikhdami almilh liimtisasi taqati salbia. Sasa njia za matumizi ya chumvi biidhnillah katika kutegua ile taka energy au msisimko ambao ndani yake bila shaka unaweza kuleta athari na mabaya mabaya katika maisha ya mwanadamu. Min ashali alwasaili allati yumkinu istikhdamuha, katika njia nyepesi sana ambayo naielekeza inawezekana mtu akaitumia an tariqi almilhi, kwa njia ya kutumia chumvi, huwa nathru fi hadhihi alamakini, nayo ni kuchukua ile chumvi na kuimwagia mwagia katika nyumba hizo.
Naam.
Naona mambo hayo?
Naam.
Inamwagiwa katika nyumba hiyo chumvi, nyumba ambazo hazikaliki, hazina kheri, hazina baraka, hazina neema, hazina masikilizano, wala hazina mafanikio, iwapo mpango wako utaenda kuuzungumzia au kuupeleka ndani ya nyumba hiyo. Ukiwa na dokumenti za kazi yako mzee, ukirudi nazo nyumbani katika nyumba yenye taka salbia, fahamu kabisa kuanzia hapo na masuala yameharibika. Kila siku utakuwa unapigwa kalenda, njoo kesho, njoo kesho kutwa, mwezi ujao subiri siku kadhaa, waziri kasafiri, rais kasafiri, hivyo hivyo ndio mambo yatakuwa yanakwenda hivyo, mafanikio yanakuwa hakuna katika mazingira kama haya. Sasa basi, Kwa hali ya namna hiyo mtu atarashi ile chumvi ya maeneo yale.
Naam.
Wa hiya adatun mutawarithatun fi shu'ubi al-arabiyya, na haya mambo yamefanyika sana katika falme za Kiarabu, neema ikapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini dirasatu alhaditha, lakini darsa za sasa athbatat anna algharada minha huwa imtisasu ataqati salbiya wa wiladatu taqatin ijabia. Tafiti na darsa za sasa zimebaini ya kwamba inafanyika chumvi kwa utaratibu huu ni kwa sababu ya kunyonya taqatu salbia na kuirejesha taqatun ijabia. Sasa basi, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Wazee wetu walikuwa wakifanya haya.
Naam.
Kuna wale ambao walikuwa wakifanya haya katika majumba yao kila mwaka, yani inapofika ile tarehe ya kuingia mwaka unaofuata, wao walikuwa wakifanya haya katika majumba yao. Na kuna wale ambao wao walikuwa wanafanya kila miezi 6 ndani ya majumba yao, na kuna wale walikuwa wanafanya kila mwezi ndani ya majumba yao. Lakini haya walikuwa wanafanya kwa utaratibu gani? Baada ya kumwagia ile chumvi ikakaa ndani ya majumba yao, na mara nyingi walikuwa wanafanya baada ya magharibi, ndio inamwagiwa katika majumba, kisha baada ya hapo wanaiacha mpaka inapofika sala ya alfajiri mpaka asubuhi. Wana kisomo pale walikuwa wanasoma kinachokwenda sambamba na taqatun al-ijabia. Unajua kuna visomo vina taqatu salbi na kuna visomo vina taqatul ijabi. Hiyo hiyo Qur'ani unayoijua wewe ina aya, ndani ya aya hizo zina ihtizazati ya ijab, ndani ya aya hizo zina ihtizazati za salbi. Na kuna aya zimekuwa zina mumtazij, kwa maana zina salbi na ijab kwa wakati mmoja katika mazingira sasa utajuaje hapa kwangu aya za salbi ni zipi na hapa kwangu aya za ijabi ni zipi? Ndio maana tunatoa taaluma hii katika darasa lijalo, tutaanza kuzipopotoa hizo ili mambo yaweze kwenda sawa biidhnillah. Turejeshe nguvu zetu za asli, ndugu zangu, kutumia matibabu haya au njia hizi ambazo ni mujaraba zilizofanyiwa majaribio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kufru, hakuna shirki, hakuna ushirikina wala hakuna bid'a. Haya ni katika mambo ambayo sheria inayakubali na hayana shida yoyote. Lakini kadhalika kuna watu wamepewa tenda maalum. Bahati mbaya kuna wengine maskini hawajui kama wapo katika tenda. Kila kizuri hakifai, kila basi watu wamekuwa dhaifu, dhalili, wanyonge, wanyonge, hamna cha maana kinachofanyika kikawa katika mazingira kama haya. Biidhnillah, turejee katika nguvu zetu za asli. Mashehe na wenye taaluma ambazo zina uwezo wa kutoa action na matokeo wapo, bado wapo, isipokuwa ni wachache sana. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji, tuna mfuatiliaji wetu, unaona sana namna gani ambavyo chumvi ilivyo na siri na haswa katika kuondosha yale mabaya mabaya na kuvuta yale kuwa mazuri mazuri. Ndugu yangu wewe ambaye umekaririshwa kisomo cha sheria ni kisomo ambacho ukikaa unasoma tu kursiyu, unasoma aya zilichaguliwa chaguliwa 1 2 3, tena kwa mfumo wa kusalishia unasema hichi ndio sawa sawa.
Tena kwa mfumo wa kusalishia,
Ndugu yangu, wakati mwingine unaweza kupoteza wakati bure. Unasoma kwa ajili ya thawabu tu, sio unasoma kwa ajili ya jambo liwe. Wewe unasoma kwa ajili ya thawabu upate thawabu, lakini sio kwa jambo liwe.
Kwa thawabu atapata. Tayib
Haiwi hivyo. Nikitaka jambo liwe ila taratibu zake, kwa namna mambo yaweze kuwa.
zake
Tumeona kwamba chumvi inayo taqatul ijabia na salbia. Salbia inaleta salbia ikiwepo katika maeneo ambayo ulipo, madhara, mitihani, mazonge hayakuachi. Ili yaweze kuacha lazima upate taqatul ijabia ambayo hiyo sasa itaweza kukuimarisha, kukufanya kila unaligusa liweze kwenda kama unavyolitamani.
Jabia sahih
Tutakwenda kuangalia, je, ni aya zipi ambazo zimebeba ijabia?
sahih
Tutakwenda kutazama ni aya gani ambazo zimebeba salbia.
salbia sahih
Je, na zipi aya zipi zimebeba mambo yote mawili, ijabia na salbia? Ni katika kipindi kijacho.
sahih.
Na namna hii kwa lengo kubwa tu ni kurudisha nguvu asli za mashehe zetu, waweze kuheshimika, waweze kuogopeka, waweze kuhitajika na waweze kutegemewa kama namna ambavyo tulivyokuwa tukiona zamani mashehe zetu walikuwa wanaheshimika, heshima ambayo ilikuwa yoyote anayemfuata shekhe anakwenda kwa nidhamu na heshima ya hali ya juu. Tumia kipindi hichi ili wewe na mimi tuweze kuonyesha nguvu asli za mashehe zetu, na biidhnillah subhanahu wa ta'ala kheri kubwa zinakwenda kupatikana kwa huruma ndugu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni kisomo gani ya kisome ukiwa ukishamwagia chumvi yako? Tukutane kipindi kijacho, hapo sio pa kutoka. Tuungane tena hapa kwa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali ili upate aliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.